Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wasalimu wafuatiliaji wote wa vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku nzuri ya pekee ambayo Mungu ameifanya na ambayo tumeiona na tuna taraja kubwa la kuona wema wake. Naomba tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Unasema, watulizeni moyo, watulizeni moyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana ghadhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ujumbe ambao nataka kusema asubuhi ya leo, natumia kichwa kinachosema ujumbe wa Mungu kwa ajili ya mioyo ya watu. Ujumbe wa Mungu kwa ajili ya mioyo ya watu. Biblia inaposema kauambieni Yerusalemu, anazungumza watu wa Yerusalemu, hazungumzi Yerusalemu kama mji kwa maana ya eneo. Anazungumzia watu waliopo katika eneo hilo au katika mji huo wa Yerusalemu. Ameanza Isaya katika mstari ule wa kwanza akiwaambia watu au akitoa unabii unaosema kwamba Bwana Mungu wao anasema watulie mioyo yao. Tena akarudia mara ya pili, watulie mioyo yao. Anasema watulizeni moyo, watulizeni moyo watu wangu, asema Bwana Mungu wenu. Mstari wa pili akasema, semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu kwamba vita vyake vimekwisha na uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa alipokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Yerusalemu ulikuwa na vita mfululizo, na vita hivyo vilikuwa vimetokea kwa sababu ya dhambi. Ilikuwa ni mkono wa Mungu au ni adhabu ya Mungu imepelekea maadui kuja kuishambulia Yerusalemu. Tena anasema kiwango cha vita ilikuwa ni maradufu au mara mbili ya pengine adhabu ilivyopaswa kuwa. Kwa akawa anasema adhabu ile sasa imekwisha kutumikiwa, imeisha. Sasa ambieni Yerusalemu vita vyake vimekwisha. Wote tunajua pia kwamba kwa sababu ya dhambi zetu na za waliotutenda ambao waliotutangulia ambao tumeingia katika uzao wao, pengine wa nchi, wa koo zetu, wa imani zetu na kadhalika. Kama yako mambo ambayo kwayo walifanya ambayo yastahili adhabu endelevu au yetu wenyewe ndani ya kizazi chetu, ndani ya maisha yetu, Yesu Kristo msalabani aliposema imekwisha, alikuwa amehusisha yote na hayo ambayo baba yetu wa kwanza kabisa Adam na mkewe Hawa waliyatenda. Akawa anasema imekwisha, akimaanisha adhabu ya dhambi zetu imekwisha kutumikiwa tayari. Adhabu tuliyostahili kama ni kifungo kimetumikiwa tayari. Ametumikia kifungo chetu au ametumikia adhabu yetu na imeshatumikiwa kikamilifu. Hakuna tena hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu Yesu amekwisha kutumikia hukumu hiyo. Hukumu ilikuweko ya adhabu ambayo Biblia inasema ni mauti. Adhabu ya dhambi ni mauti. Lakini Warumi, Paulo anasema hakuna hukumu ya adhabu tena juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa lugha nyingine, Yesu msalabani amekwisha kutumikia adhabu hiyo. Lakini anaendelea kusema vita navyo vimekwisha pia, kwa sababu kila aina ya mapambano yaliyohitajika kushindana na kumpiga adui na jeshi lake lote hadi kumnyang'anya nguvu, mamlaka na silaha zake zote. Vita hivyo navyo kupitia msalaba wa Kristo Yesu vimepiganwa na ushindi kamili kabisa umepatikana. Vita vimekwisha. Adui ameshindwa kabisa kwa kiwango cha 100% kupitia nguvu ya msalaba au kazi ya msalaba. Vita vyote vilivyokuwa vikipiganwa au vilivyohitaji tupigane ili kumshinda yule mwovu mshtaki wetu, Yesu amepigana vyote kupitia mauti ya msalaba na amepokea ushindi wote mkamilifu tuliouhitaji kwa ajili ya kumshinda shetani na mamlaka zake zote na majeshi yake yote. Kwa upande wetu ndivyo ilivyo. Kwa upande wa wana wa Israeli, enzi hizo za Isaya, walikuwa wamekwisha kutumikia adhabu na vita vyote wamekwisha kupigana, na sasa Mungu anasema, watulizeni moyo watu wangu, watulizeni moyo watu wangu, waambieni kwamba vita vyao vimekoma na dhambi yao imefunikwa au imeachiliwa. Waambieni vita vyao vimekoma, hakuna vita tena. Watulizeni moyo, gharama ya kupigana vita Mungu ameikamilisha. Na mimi na ujumbe wa asubuhi ya leo kwa wale wote ambao mioyo yao imekuwa katika vita. Moyo ni kitu ambacho wakati mwingine Mungu anakaadress moja kwa moja, anasema nacho moja kwa moja. Ujumbe unauelekea moyo moja kwa moja, maana mioyo, watu wakiwa na mahangaiko, mahangaiko yana kitovu chake kinakuwa kwenye eneo la utu wa ndani ambao Biblia inauita moyo. Kukiweko na huzuni na uchungu, kitovu cha huzuni hiyo na uchungu huo unakuwa katika eneo la mtu ambao kimaandiko linaitwa utu wa ndani. Maana mtu ana utu wa nje, pia ana utu wa ndani. Utu wa ndani huo ndio Biblia inauita moyo. Mambo yote yanayotokea nje, maneno anenayo mtu, uchovu alionao mtu ukiwa wa kimwili au wa kiroho, huzuni alionayo mtu, kukata tamaa alikonako mtu, mawazo yanayotoka ndani ya mtu, kuvunjika moyo kunakotoka ndani ya mtu, na mambo mengine kadha wa kadha yafananayo na hayo. Chimbuko lake si utu wa nje, japokuwa yanadhihirika katika utu wa nje, lakini chimbuko lake si utu wa nje. Chimbuko lake ni utu wa ndani, mtu wa ndani. Mtu huyo wa ndani anapokuwa ameumia, yuko katika vita, au mtu anapokuwa katika vita, mtu wa ndani ndiye anayeumizwa na ile vita zaidi kuliko mtu wa nje. Mtu anapokuwa amekutana na mazingira magumu ya kuchosha na kukatisha tamaa, mtu wa ndani ndiye anayehisi ule uchovu zaidi kuliko mtu wa nje. Mtu anapotukanwa akaambiwa maneno mabaya sana, mtu wa ndani ndiye hasa anayekutana na maumivu ya yale maneno, madhara yale maneno, na yeye ndiye anayemshirikisha mtu wa nje. Mtu wa ndani ndiye anayeumia zaidi kuliko mtu wa nje. Kwa vitu vingi hutokea kwa sababu ya mtu wa ndani. Hata furaha inapokuja, mtu wa ndani ndiye anayemshirikisha mtu wa nje furaha, amani, utulivu na kadhalika. Na huyo mtu wa ndani, kwa lugha ya kimaandiko ya kibiblia, mara nyingi Biblia inamtaja kwa jina la moyo. Anaitwa moyo, anatajwa kwa kuitwa moyo. Maandiko yanasema katika Mithali kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Yesu anasema jihadharini sana mioyo yenu isije ikalemewa na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Maana ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia. Moyo, mtu yule wa ndani anaitwa moyo. Paulo anasema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unazidi kufanywa upya kila siku. Kwa hiyo tusiviangalie vinavyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana, tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa hiyo maandiko hayo niliyojaribu kunukuu kwa uchache na mengine mengi yanaonyesha moyo au mtu wa ndani anavyoweza kuwa imara akamponya na wa nje, au mtu wa ndani anavyoweza kuathiriwa na mambo yaliyompata mtu mpaka na mtu wa nje naye akapata athari ile akaugua. Mtu wa ndani anapougua, wa nje pia haepuki kuugua, wanaugua wote pamoja. Ugonjwa wa mtu wa ndani unamletea ugonjwa mtu wa nje. Kwa hiyo anasema ujumbe wa huu uelekezeni kwenye moyo, uambieni moyo. Sema na moyo. Moyo umechoshwa na vita, vita vimekuwepo, lakini moyo umeumizwa sana na vita. Moyo una mahangaiko mengi kwa sababu ya vita. Moyo una machozi ya ndani mengi, hata kama kwa nje yanaweza sionekane. Moyo una machozi mengi sana. Moyo una fikra nyingi sana. Moyo unakata tamaa. Moyo una maswali mengi yasiyo na majibu.
Waambieni moyo, waambieni moyo, kauambieni moyo wa Yerusalemu kwamba vita vyako vimekwisha sasa. Huu ni ujumbe unatoka kwa Mungu, na mimi naomba kila aina ya moyo ambao una mapito yanayofanana na mapito ya moyo wa Yerusalemu ulikuwa unapitia, mawazo, fikra na uchovu mwingi wa moyo ambao moyo unao, wowote unaonisikia, maana kila anayenisikia naomba ajue kwamba ujumbe huu unasema na huo moyo, huo moyo unaolia, huo moyo ulio na maswali hayana majibu, huo moyo unaosema umekosa mwelekeo, huo moyo unaosema umeteseka, huo moyo unaosema unahangaika. Ujumbe huu unakuja moja kwa moja kwa huo moyo. Mungu anasema kauambieni moyo kwamba vita vyake vimekwisha na uovu wake umeachiliwa. Waambieni moyo kwamba shida zake zimekwisha, vita vyake vimekoma. Kauambieni moyo. Na mimi nauambia moyo wako, wewe unanisikiliza na moyo wako una masumbufu mengi, ninauambia moyo, naelekeza ujumbe huu kwa huo moyo, ninauambia huo moyo, nasema na moyo wako. Wakati mwingine tunaimba nyimbo, tunamwambia Mungu, sema na moyo wangu, sema Bwana na moyo wangu. Sasa yale tunayoyaimba kwa nyimbo leo, naomba yawe halisi, kwamba Mungu sasa, kama tunavyoomba tukisema sema na moyo wangu, Mungu sasa anasema na moyo wako. Moyo wako na machozi ya ndani, moyo wako na maumivu ya ndani, moyo wako unatamani upate majibu, lakini hakuna kupa majibu. Moyo wako unatamani bora kufa kuliko kuishi. Moyo wako unatamani bora kuhama kuliko kubakia. Moyo wako unatamani bora kufanya matukio mabaya kuliko mema, kwa sababu ndani ya moyo kuna kisasi kwa yaliyokutokea. Lakini Mungu anasema kauambieni moyo. Amenituma nikauambie huo moyo kwamba hivyo vita vimekwisha. Wewe usijisumbue tena na hivyo vita, wewe usiwazie tena hivyo vita, wewe usitishwe tena na hiyo vita, wewe usiogope tena hiyo vita. Mungu amesema niuambie moyo wako kwamba vita vyake vimekwisha, haviendelei tena, hautaviona tena, havitakuwepo tena. Mungu anavinyamazisha sasa baada ya ujumbe huu. Ujumbe huu ndani mwake kuna nguvu na ni maelekezo ya kimungu yanayoeleza moyo kwamba vita vyake vimekwisha. Moyo utulie, kama ambavyo amesema mstari wa kwanza, watulizeni moyo watu wangu, watulizeni watu wangu, ndivyo asemavyo Mungu wao, kwa sababu vita vyake vimekoma. Mungu akupe kuyaona maneno haya kama ujumbe maalum uliokuijilia, ujumbe uliolenga shida yako ambayo ilikuwepo, ujumbe uliolenga changamoto zako, ujumbe uliolenga mapito yako na hali ya moyo ilivyokuwa, hali ya moyo wako. Hali ilikuwa mbaya, moyo umeugua, lakini moyo umepata uponyaji, maana ujumbe kwa ajili ya moyo umesema, na niwaambie moyo wako vita vimekwisha. Mungu wa mbingu na nchi, ambaye mimi ni mjumbe wake na mtumishi wake, akuponye moyo sasa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na akupe uzima, amani, furaha na changamko la moyo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Siku ya leo iwe ya baraka unapoziendea kazi zako na shughuli zako zote za leo na majukumu yako kwa moyo uliochangamka, maana maandiko yanasema moyo uliochangamka ni dawa njema. Mungu akubariki sana siku hii ya leo. Baba Mwenyezi, naomba nikutukuze na kusema asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo umeifanya, na najua kuna mioyo mingi umesema nayo. Najua kuna faraja kubwa na uponyaji wa kweli umetokea. Vita havitakuwepo tena, na mimi katika mamlaka ulionipa natamka sasa na jinsi ulivyonituma kusema vita vimekwisha, nami nafuta nguvu ya vita kabisa katika jina la Yesu, isiwepo tena na vita visiinuke tena katika jina la Yesu Baba, asante kwa siku njema iliyojaa neema na baraka, katika jina la Yesu, amen.